Yes, Brand Hotel ndio maana tupo udhamini mkubwa sana, na leo naongea na NASSORO hapa, tunapiga story nyingi sana za soka na of course tunaenda kuzungumza kile ambacho kinachoonekana katika dirisha dogo la usajili kwa upande wa Young Africans, maandalizi kuelekea Mapinduzi Cup na michuano ya msimu huu. Eh bwana NASSORO, heri ya mwaka mpya bwana.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Niambie Babu Ali.
Mimi niko vizuri bwana, nashukuru Mungu pia. Bwana NASSORO, Zanzibar naona pamenoga sana.
Zanzibar Kombe la Mapinduzi rasmi, Kombe la Mapinduzi litaenda kuanza kesho.
Linaanza kesho au limeshaanza?
Sisi watu wa mpira tunazungumza rasmi, Kombe la Mapinduzi shehe wangu Babu Ali litaanza kesho, kwa sababu huwezi kusema Kombe la Mapinduzi limeanza na wakati bingwa wa Muungano hayupo.
Bingwa wa Muungano kivipi? Kwani hii Mapinduzi Muungano?
Kwani sisi tunavyosema Tanzania make muungano si wa timu nchi mbili. Si muungano nchi mbili?
Unazungumzia bingwa wa Muungano
Unguja na Tanganyika. Sawa, Unguja na Tanganyika kuna kombe linaitwa la Muungano, si ndio? Babu Ali, lipo wapi hilo kombe?
Linafanyikaga Zanzibar.
Kachukua nani? Kachukua Yanga, ndio bingwa wa Muungano. Hauwezi ukasema Kombe la Mapinduzi limeanza na wakati bingwa wa Muungano hajacheza.
Kwani bingwa
Sisi tunakuambia tena, Kombe la Mapinduzi linaanza rasmi kesho.
Kwani bingwa wa Mapinduzi alikuwa nani msimu uliopita?
Mimi simjui.
Sijui vipi?
Mimi ukiniuliza bingwa wa Mapinduzi mwaka jana alikuwa nani? Babu Ali mimi simjui. Si wewe nikumbusha alikuwa nani?
Kama bingwa wa Mapinduzi yupo, ina maana kombe lishaanza na amecheza.
Alikuwa nani?
Ilikuwa ni timu ya Zanzibar.
Ya Zanzibar. Sisi tunazungumza Wazanzibari wapenda mpira, kesho waende kuangalia Kombe la Mapinduzi ndio linaanza Zanzibar.
Sema kesho Yanga anaanza kucheza.
Kesho bingwa mtarajiwa wa Kombe la Mapinduzi anaanza kucheza.
Mtani wako bado hajacheza?
Nani? Upande wa kikeni sema hali, upande wa kikeni wanacheza leo.
Mimi natambua Simba Sports Club.
Mimi nazungumza upande wa kikeni wanacheza leo. Nadhani sijui itakuwa saa 10 na dakika 11 na dakika 15, sijui saa 2 na dakika 15, maana bado sielewi wanacheza muda gani.
NASSORO niambia bwana, kule nyie hamwendi kutest wachezaji. Nyie mnapeleka timu full mkoko, mnataka kwenda kuchukua ubingwa. Nimeanza kuona mmeanza kutambulisha vyuma bwana. Nimeona Damaro bwana amemtambulisha, na mchezaji mwingine kutoka TRA tushamzungumzia mara nyingi sana NASSORO. Hii inaonyesha tafsiri gani kwenu?
Kwanza mimi niwashukuru viongozi wa Yanga. Katika kuwashukuru viongozi wa Yanga, katika wachezaji waliotambulishwa, usajili bora Damaro.
Usajili bora ni Damaro.
Kwa hawa mpaka sasa hivi waliotambulishwa, usajili bora Damaro Camara. She wangu Damaro Camara ukimwangalia anacheza box in box.
Box to box.
Box to box anacheza, man to man anacheza. Damaro anaangalia saizi timu inataka kupanda au inataka ishuke. She wangu katika wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo, mimi naweza kusema asilimia 99 atacheza mechi nyingi Damaro Camara.
Atakayecheza mechi nyingi Damaro Camara, na maana aliyekuwepo mwanzo amefeli.
Sijakwambia amefeli. Mara kwanza sita alikuwa inachezwa na Duke Abuya. Ninavyojua kabisa kwa mfumo wa mwalimu Duke Abuya anapanda juu.
Anaenda kucheza namba 8.
Duke Abuya atapanda juu namba 8, chini lazima atacheza Damaro. She wangu mimi nataka nikwambie Babu Ali, tusitake kudanganyana. Asilimia 99 unamwona Soa sasa hivi kawa sakala. Soa kipindi ana akili timamu yupo Singida. Hawa watu maarufu Tchakei na Damaro ndio walikuwa wanamtengenezea nafasi za kufunga. Baada ya kuondoka watu kubaki Soa leo kawa kama taila.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa Marouf Tchakei tutamzungumzia naye kutoa Young Africans, Damaro Dube atafunga sana.
Sana sana. She wangu Babu Ali, kuna watu watakuwa waleti timu. Babu Ali una timu winga inaenda Pacome Zouzoua. Babu Ali una timu sawa, winga anakwenda Okelo. Sawa. Hapa tisa unaweza unachagua wewe umweke Mzize, sawa, umweke Dube, sawa, umweke Dume kutoka Angola. Kuna Dume kutoka Angola Babu Ali bado muda na saa tu utambulishwe.
Depo.
Sawa. Unamzungumzia Depo lazima anacheza tisa. Hapa Hapa 10 maarufu Tchakei.
Depo.
10 maarufu Tchakei. Nyuma ya Tchakei kuna mtu lazima ataenda kusimama Duke Abuya. Nyuma ya Duke Abuya, sawa, utaenda kumsimama Diallo Kamara. She wangu kuna baadhi ya timu hazitokuja uwanjani. Hapo nakwambia, nimekuambia hapo Clement Mzize hapo nje, Prince Dube ipo nje, Max pia Nzengeli ipo nje, Mwanengo ipo nje, Mudasiri Haya ipo nje. Hiyo ndio tunaizungumzia Yanga bora inaenda kutokea ndani ya msimu huu kwenda kumalizia. Tunaizungumzia Yanga bora inaenda kutokea msimu wa Tanzania. She wangu, watu wengi wananiuliza maswali. Wananiambia Yanga kwa nini wanaenda kusajili usajili huu? Sisi usajili tunaenda kusajili huu. Si hatusajili ligi kuu ya Tanzania. Ligi kuu ya Tanzania si hakuna jipya tunaenda kulifanya Babu Ali.
Bado ligi ina michezo mingi sana NASSORO. Wanasema kwamba usitukane mamba wakati hujavuka mto.
Sio natukana sisi, hata kama tukienda kuchukua kombe la ligi kuu. Sawa, hakuna jipya. Babu Ali nakwambia hakuna jipya kwa sababu Yanga ndio timu inaongoza kuchukua vikombe vya ligi kuu mara nyingi hapa Tanzania. Hakuna.
Tumalize sasa usajili huu, malengo yenu mnaona wapi kwenye CAF Champions League? Maana ni usajili ambao mnasema mnaenda kuboresha kikosi chenu kwa ajili ya michezo ya kimataifa.
Sisi uboresho huu unafanywa kwa sababu Babu Ali, mechi inayofuata klabu bingwa sisi tunacheza na National Al Ahly. Kuna mechi mbili back to back. Tunacheza Misri, tunacheza Tanzania. Sisi na National Al Ahly kila mtu ana historia yake. Kwa hiyo sisi tunataka kwenda kuvunja historia yake tubaki na yetu. Kila mtu ana historia yake vipi? Tokea uanze mwaka 2000 Babu Ali, na kama kuna mtu atakwambia ili mimi nitaongea uongo, mtafute, mimi naweka milioni.
Tokea mwaka 2000.
Tokea mwaka 2000 mpaka leo tunaongea 2026. National hajawahi kumfunga Yanga kwenye ardhi ya Tanzania.
Inategemea mara ngapi mmekutana naye.
Tushakutana naye mara 6. Hajawahi kumfunga Yanga ndani ya ardhi ya Tanzania. Na Yanga hajawahi kumfunga National kwenye ardhi ya Misri.
Watakuambia mjafungana.
Yeah, kila mtu kakamata rekodi yake.
Ila wewe kumfunga hapa nyumbani.
Swala la kawaida. Swala la kawaida. She wangu, mimi hapa nishamgaragaza National.
Mara mwisho umetoa naye sare pale.
Ndio ya mwisho. Mbona za nyuma ufuati? Sisi National tuliwahi kumdhalilisha hapa namba 8 Mrisho Alfani Ngasa. Goli anafunga Didi Kavumbagu. National tumewahi kumfunga hapa. Goli anafunga na Didi Arubu Kanavalo, goli la kule kusini jioni. She wangu, hiyo tunakugea historia zetu. Sisi katika timu zote za barani Afrika zilizoenda kucheza na National Misri, timu mbili tu zimepelekwa uwanja wa Haba. Hawa watu wanaokuambia eti tuna historia na Waarabu, waambie wamewahi kucheza Haba. Misri tokea wameenda wamewahi kucheza uwanja wa Haba. Huo uwanja wa Haba amecheza Yanga na Mamelodi Sundowns. Hali National akiona mechi ngumu ndio unapelekwa kule. Hapa tuliwapiga goli moja na Adili Arubu Kanavalo. Watu wa zamani nikiwakumbusha wanakumbuka. Hapa tuliwapiga goli moja na Adili Arubu Kanavalo. Tukaenda sisi Misri, kufika tukapelekwa uwanja wa Haba. Huo uwanja upo katikati ya jeshi. Ikapigwa ngoma. Ndani ya dakika 90 imeisha. National katufunga si chuma moja. Nchi nzima ya Misri ilinyamaza kimya, watu wanalia. Kwenda kwenye tuta, tuta la kwanza Dida anacheza. Tuta la kwanza Dida anacheza. Tuta la kwanza Dida anacheza uwanja wa Misri, uwanja wa Haba, uwanja mzima watu wanalia, Waarabu wote wanalia. Sisi penalti ya maamuzi ya mwisho, sisi tushashikana mikono tuende kushangilia, Mwarabu kafa nyumbani kwake. Bahanuzi anapaisha juu. Sawa, Bahanuzi anapaisha juu. Waarabu penalti ya mwisho sisi tukaenda moja piga nikupige. Sisi yetu alienda kukosa mbuyu tute. Waarabu hawakushangilia ile mechi. Kafuata rekodi hiyo Yanga Afrika. Waarabu hawakushangilia ile mechi. Waarabu walikuwa wanalia.
Sasa mnakuja kukutana na kina Imamu Ashur.
Imamu Ashur sisi sio wa kwanza, mara kwanza kukutana naye mwaka juzi na kukumbusha. Hapa sisi na National Al Ahly tulitoka 1-1. Goli la Yanga alifunga Pacome Zouzoua. Kawaambie Waarabu Pacome bado yupo.
Dakika za jioni hapo.
Na ndio nakwambia kawaambie Waarabu Pacome bado yupo. Tumeenda kule sisi tulifungwa goli la utata.
Ambao mnazungumzia la offside.
Kumbe ushalijua. Sisi tumeenda Misri tumefungwa goli la utata. Sisi na National ndio rekodi zetu hizo. Usiwaambie watoto wadogo Simba, sisi National ndio tuna rekodi nao. Huu usajili tumeenda kuufanya sisi tunaenda kumwaga sare Misri.
NASSORO huwezi kutoa wataja Simba.
Si ndio nakwambia hizo historia, maana watu wanawadanganya mashabiki wa Yanga wengine wasiojua kumbukumbu, wanakwambia wao wana historia na Waarabu. Mimi nashangaa Simba ana historia gani ya Waarabu?
Kwa nini usiwataki wachambuzi labda nani?
Yanga ndio timu ya kwanza kushinda ndani ya ardhi ya Waarabu ndani ya nchi hii. She wangu, Yanga ndo timu ya kwanza kushinda na Waarabu ndani ya nchi hii.
Sawa NASSORO, lolote la mwisho na nini cha kuambia mashabiki wa Yanga?
Neno la mwisho kuambia mashabiki wa Yanga, tukutane Zanzibar. Mimi lazima niende Zanzibar. Siwezi nikakosa. Yanga ilipo na mimi nipo. Yanga ilipo na mimi nipo. She wangu, sisi tunawaambia wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, tunaohitaji kama wewe shabiki, nenda kakate kadi, uwe mwanachama. Na kama mwanachama ukikaa na kadi bila malipo, Yaani sasa umekaa umebeba gunia la misumari kichwani litakuchoma. Kadi inatakiwa ilipwe. Kila mwanachama tunaomba alipe kadi.
Tofauti zenu mshamaliza.
Hakuna tofauti. Yanga haina tofauti, Yanga ni moja tu.
Kibunda unacho.
Kibunda cha nini babu?
Komenti yako ni ya msingi sana ukituachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ile namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 burudani na michezo J&R Mtita TV. Leo nilikuwa naongea na NASSORO, next time tutakuwa na nane. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Brand Hotel wanakukaribisha sana pale Kisasa Dodoma. Msimu huu wa Christmas, mwaka mpya, wana ofa kwa ajili yako. Kama unahitaji accommodation nzuri kabisa, basi unaweza kuifurahia pale Brand Hotel. Chakula kizuri pia utakipata pale Brand Hotel, African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa yule ambaye unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, pia ambaye unahitaji kumbi kwa ajili ya vikao. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.